Anategemea mashindano ya mwezi wa 7, walau hata nione tukitengeneza bana hapa pembeni pale, nione kuna kilogo cha sensa. Ni swala la kitaifa, kuna logo la sensa. Lakini pia mtakaoingia, natamani leo mmemaliza, labda mchukue hata siku 2 3 4, msiondoke, ili muweze kuangalia vitu ambavyo viko Iringa. Iringa kuna mambo mazuri, vivutio vizuri. Yaani ukisikia habari ya utalii, wewe njoo uanze kwanza na Iringa, achana na habari ya stori zingine. Njoo kwanza Iringa uweze kuona vitu vizuri. Hapa hapa mlipo tu, mkipita kwa nyuma hapo kuna mto hapo unapita na maji ya moto, hata kuwe kuna mvua, hata kuwe kuna baridi kubwa kiasi gani. Kwa hiyo hapa hapa mlipo mnaweza mkaanza kuona vivutio na vitu kama hivyo. Lakini mwezi wa 7 mnapokuja, mwai kuja mapema ili ikiwezekana tuweze kuplani na waandaaji washiriki wetu waweze pia kutembelea maeneo ya vivutio vyetu mbalimbali kabla hawajafika katika siku ya kuanza kufanya mbio zao. Na mimi niko tayari kushiriki na hilo na niko tayari kusaidia katika kuona tunaweza tukalifanyaje ili washiriki wote waweze kutembea na kuangalia vivutio tulivyonavyo ndani ya mkoa wa Iringa. Naomba niwashukuru sana. Lakini cha mwisho nishukuru kwa nafasi na heshima hii mlionipa ya kuja kuwa mgeni rasmi katika mbio hizi. Nitaongea na waandaaji na mimi labda mwezi wa 7 au huko mbele nipatie na mimi gari langu nijifunze kutimulia watu vumbi. Nawashukuru sana, hongereni sana kwa kushiriki na kuwapenda. Karibuni tena Iringa.
Ushindani kutokana na support kubwa unayotoa kwa madereva hawa. Lakini ni washukuru madereva wote ambao wameshiriki katika mashindano haya. Baada ya kusema hivyo, naomba sasa makamu mwenyekiti yani hajakata tamaa. Makofi kwa Naib Tuna Conrad Mustafa. Makofi mazito sana, hawakukata tamaa. Wameanguka, wamenyanyuka, wameenda, wameanguka, wamenyanyuka, wameenda, lakini wamemaliza. Hongera sana Naib. Piga picha hapo ya kumbukumbu ya kwamba Iringa hivi vikombe mkuvipata bure bure tu. Nafasi ya 12, naomba niwaite mwakilishi wa Fleet Truck aje kutoa zawadi. Mwakilishi wa Fleet Truck. Nafasi ya 12, gari nambari 26, Mata Rally Team. Kwa mara ya kwanza amemaliza rally ndani ya shamba. Mata akiwa na champion wa 2019 Imran Chandu. Mheshimiwa diwani amemaliza ule mzizi wa fitna. Lakini kuna maombi yamekuja kwamba ile stage ya mechanics ibadilishwe jina. Sasa naomba mzingatie hilo. Mbata Birthday Boy Section. Okay, twende nafasi ya 11, gari nambari 25 kutoka Harrison Team, Rajpal Dani na Yusuf. Hao bana wamepambana. Yeye na Shamiri Yusuf kwa kweli wamepambana. Yaani ilifika mahali wakasema tumalize. Rajpal, naomba mwakilishi kutoka Hope Filling Station. Mwakilishi kutoka Hope Filling Station. Okay, Gurjit anachukua kwa niaba ya Rajpal Dani.
Kama yupo aje kutoa ama Sign Express. Okay, Starbull yupo. Naomba niende kwenye nafasi ya 10, gari nambari 7 kutoka Amapiano Rally Team, Charles Biko na David Matete. Wamepambana siku ya kwanza, walipata breakdown, wakatengeneza, wakapewa penalty ya dakika 20, yani 10 minutes kwa kila stage. Wamerudi, wamemaliza mashindano. Hongera sana Charles Biko na David Matete kutoka Amapiano Motorsport. Haya, hao ndio Amapiano. Okay, asanteni sana. Asanteni sana. Position ya 9, car number 11 kutoka Amapiano Rally Team, Kelvin Taylor na Isaac Taylor. Naomba, okay, endelea. Naomba mwakilishi Express, mwakilishi kutoka Sign Express. Position ya 8, gari nambari 39, Tufel Racing Team, sponsored by Atlantic Rubicon. Tufel Ramini akiwa na Victor Jackson, champion 2019, amerudi. Hongereni sana Tufel pamoja na Victor Jackson. Seventh position, car number 10 kutoka Mkwawa Rally Team, the one and only Ahmed Well na Colin Higgins. Leo alikuwa anafanya reki, tu, alikuwa na testi gari. Kwa hiyo anasema shughuli ipo kwenye ARC. Hongereni sana, tumeiona ndoto ikifanya kazi. Naomba mwakilishi kutoka Azam TV, Hassan Mwelela yupo? Hassan Mwelela? Basi nitatoa mimi mwenyewe. Yupo eh? Asante sana. Hassan Mwelela yeye ni mkuu wa kitengo cha online pale Azam TV. Kwa hiyo ile YouTube ya Azam TV mkiiona, basi Hassan Mwelela ndio msimamizi mkuu wa YouTube channels na online TV zote za Azam TV. Asante sana. Naomba kumwita mwakilishi kutoka Mkwawa Superior Water kwa ajili ya kutoa zawadi.
Mkwawa Water. Tunakwenda nafasi ya sita, gari nambari 2 kutoka Harrison Team, Madi Mdani na Awadh Bafadhil. Hao ni nafasi ya sita. Naona team manager, dereva sio ameshaanza safari. Asanteni sana team Harrison, tukutane kwenye ARC. Nafasi ya tano, gari nambari 38 kutoka Pandia Auto Works, Pandia Rally Team, Dara Pandia na V Daba. Wamepambana kweli kweli, lakini kwa bahati mbaya wamepata shida, lakini wamefanikiwa kumaliza katika position hiyo ya tano. Tuwapongeze sana kwa kazi walioifanya. Tunaingia sasa kwenye top 4. Naomba Atlantic, Mr. Nasif. Fourth position, car number 41, all the way from Uganda, wanacheza National Rally Championship ya Tanzania. Anaitwa Yasin Nasa na Ali Katumba. Ametoka Uganda, anasema mimi nataka kucheza champion ya Tanzania. Makofi sana kwa Yasin Nasa, ni bingwa wa Uganda 2019 na sasa anatafuta kuwa bingwa wa Tanzania. Na I hope atafanikiwa. Kila laheri. Asante sana. Subiri. Toka Fuchs Rally Team, the one and only, the best of the best sprinter. Wanamuita Raj D, wanamuita Prezo, Arinda Dire akiwa na Manmeet Singh Birdi, third position. Okay, kabla hatujakwenda kwenye zile nafasi mbili za mwisho, kuna watu muhimu sana tumewasahau. Naomba nichukue nafasi hii kuita K0 Gwamaka na navigator wako Gwamaka Mpeli. Unajua kwa nini sponsor anakupa? Kwa sababu kuna 00 inakuja special. Pamoja 00 Faraji. Hongereni sana na tunashukuru sana kwa support yenu katika kutufungulia njia na kuonyesha ile spirit. Tunajua soon tutakuwa na nyinyi rally driver. Now, okay, now anaitwa Randy Birdi akiwa na Zuberi Peredina kutoka BRT Team, sponsored by Atlantic Lubricants. Wamepambana kweli kweli, wanasema Singh is back.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni kunyanyua sponsor pia utabaki, lakini naomba sasa mama Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa uje kutoa zawadi ile ambayo you will stay. Karibu sana mama. Sasa naomba nimtambulishe gari nambari 1 imeshika nafasi ya kwanza kwa muda mrefu, anayetafuta hiyo nafasi ya kwanza, lakini ni bingwa mara mbili wa Tanzania 2014 na 2021. Mzee Gurpal Sandhu na Uncle Dave Sioka, champion anaendelea kuwa champion. Uncle Dave Sioka anaendelea kushine. Hii gari imekuja ni mpya, hii rali yake ya pili. Rali ya kwanza haikufanikiwa kumaliza Morogoro, lakini rali ya pili tu imechukua nafasi ya kwanza. Sijui RC itakuwaje. I wish you all the best. Congratulations Mr. Dave Sioka and Mr. Gurpal Sandhu. Karibuni kwenye podium tupate picha ya pamoja na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na sponsor. Okay, naomba picha hiyo. Baada tayari tumemaliza picha. Tumemaliza? Okay, naomba sasa picha ya